Kumbuka fadhila za Mwenyezi Mungu juu yako. Unafanya uyafanyayo, Allah anakustiri. Alikuwa na uwezo wa kukufedhehesha mbele za watu, lakini unafika mbele yake katika swala, Allahu Akbar, unafunga swala, unamsifu, unafanya hivi, unafanya hivi. Inawezekana ndani ya swala unakuja na fikra za kufanya maasi, ukitoka pale uende ukafanye nini, ukafanye uko ndani ya swala. Allah anakustiri, anakupa fursa, anajua mja wake itafika siku moja utatubu kwake. Ukimhifadhi na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utambue kama huu siku zote Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Na madhambi yako na makosa yako na madhaifu yako yuko na wewe. Kwa sababu gani? Umemtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanachuoni Ibn Uyayna anasema, lau kana lidhunubu rihun, kama dhambi zingekuwa zina harufu, ma jalasa ilayya ahadun, hakuna mtu angekaa karibu yangu, maana ninanuka vibaya sana. Huyu ni salaf salih, katika waja wema waliotangulia, masalafu waliotangulia. Ningekuwa nanuka kwa sababu ya madhambi ambayo ninayo. Jambo jingine ambalo linatukurubisha na kutambua neema na uwezo wa Mwenyezi Mungu juu yetu sisi, ili tuweze kumhifadhi, ili tuweze kumpenda. Huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeshinda hasira zake. Kwetu sisi ni Arhamur Rahimin, ni mwingi wa kwenye huruma. Na hii ilifundishwa na katika hadithi ya muhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye lengo letu katika kuleta yote haya ni kumtambua Mwenyezi Mungu, tauhid, na kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wetu tunasema tunampenda Mwenyezi Mungu, lakini wallahi Mwenyezi Mungu ni barii na hayo mapenzi tulionayo sisi kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya tukio muhimu anataka kuwafundisha masahaba tauhid. Katika vita, miongoni mwa vita maaraka. Unajua vita vikitokea, waathirika wakubwa ni kina mama na watoto. Mwenyezi Mungu aiepushe nchi yetu na hali ya vita na hali ya matatizo. Ndio waathirika wakubwa. Vita ya Waislamu na mushrikini. Waislamu wameshinda. Mama mmoja haitambuliki ni Muislamu au sio Muislamu. Katika harakati za vita amepoteza mtoto wake mchanga anayemnyonyesha. Hamuoni. Huyu mama yuko kama kichaa, anazunguka, anamuuliza kila anayekutana naye, umeona mtoto mchanga, umeona? Hamna mtoto atakayemwona, kila mtu anataka kuokoa maisha yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu katika eneo la mwinuko, yule mama yuko chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba zake wale wakubwa, akamwambia, atarauna tilka almar'a, mnamuona yule mwanamke anayekimbia? Wote wakapay attention, akaanza kumwangalia yule mwanamke anakimbia kama mwenda wazimu, nakamata watoto wa watu anawaangalia, anawafunua, sio kwake, anakamata, anafunua, anarudisha. Ghafla akaja akamkuta mtoto wake mdogo yuko karibu na sehemu ambazo alikuwa amesimama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Akamshika huku akilia kwa uchungu, anamnyonyesha, ajali kwamba watu wanamuona hawamuoni, anampa titi la huku, titi la huku, anamkumbatia, anambusu, anamrudisha, na ile furaha ya mama kumpata mtoto wake baada ya kuwa amempoteza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, baada ya kuwa amekaa muda mrefu anaangalia ile situation, maana ni drama lakini ya mafunzo. Atarauna hadhihi tarihatan waladaha fi nar, mnamuona huyu mama ni mwenye kumchukua mtoto wake akamtupa motoni kwa mapenzi ambayo mnayaona? Qulna la wallahi ya Rasulullah, tukasema hapana, haiwezekani ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa funzo akawaambia, Allahu arhamu biibadihi min almar'ati biwaladiha. Subhanallah. Allahu arham biibadihi min almar'ati biwaladiha. Mwenyezi Mungu ana huruma kwa waja wake kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Tukio ambalo lilijikita katika nafsi za maswahaba na walitambua huruma ya Mwenyezi Mungu kwa kuiona kwa macho, kwa mfano ambao Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutoa mbele yao.
Mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu, wallahi tunapomuelewa Mwenyezi Mungu kwa sifa hiyo, hiyo ndio tauhid. Wacha kwenda kwa Ibn Taymiyyah tukasema hivi kasema hivi, hii tauhid practical ipo katika kuielewa kwa njia nyepesi. Na unaposimama kuswali ukahudhurisha kwa mimi naswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyenipa neema zote nilizonazo hizi, naswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyostiri aibu zangu watu hawazijui, naswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwenye huruma kuliko hata mama yangu mzazi. Swala yako itakuwa na khushu, itakuwa na ladha, itakuwa na maana. Lakini ukiswali kama mazoea na bila kumkurubisha Mwenyezi Mungu mbele, ndio maana ibada zetu zinakuwa hazina ile ladha ya ibada. Tuko pamoja ndugu zangu Waislamu. Ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ndio wenye guarantee. Wewe weka security cameras, mabodyguards, nini, hamna guarantee shekhi. Bila Mwenyezi Mungu vyote hivyo ni habaa manthura. Hatusemi tusiweke CCTV camera, tusiweke walinzi kwenye nyumba zetu, tusiweke CCTV, hatujasema hivyo. Lakini mtangulize kwanza ulinzi kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, wewe ndio mlinzi, nakukabidhi. Hizi zingine ni asbabu. Lakini ukiamini katika asbabu, ukaacha musabbibu asbabu, ukamsahau Mwenyezi Mungu, ulinzi wako hauna maana. Mwenyezi Mungu atakupa mtihani kama anakupenda wa kukurudisha kwake. Kwa hiyo ulinzi wenye guarantee 100% ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urafiki wenye uhakika usiokatika ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hajui khiana. Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ni marafiki wangapi kama pete na chanda wamekuwa marafiki mpaka wamefanana sura zao. Ukamtafuta fulani, mtafuta fulani, muulize fulani, hawa ni pacha. Leo ni maadui, hawazungumzi. Wangapi? Ni marafiki wangapi wamefanya khiana? Umemwamini, uko naye karibu, umefanya naye kazi, kumbe mwenzako anakupiga mkuki wa nyuma. Wangapi? Wengi. Kuna kesi nyingi sisi tunazo, watu ndugu kabisa, khiana, fanyia mwenzake khain. Allah hana khiana. Urafiki wenye uhakika, ukitaka kutengeneza urafiki, kuwa rafiki na Mwenyezi Mungu, tengeneza sadaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Connection yenye uhakika ni connection ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ina maslahi ya kudumu. Leo sisi tupo katika connection za dunia. Bana, nataka nijuane na fulani yule bwana, najua yule katibu mkuu wa wizara, yule waziri. Mwingine yuko tayari kutoa hata pesa kwenda kupiga picha na mheshimiwa rais. Kwa lengo gani? Alafu anakaa anapiga picha pale. Piga picha akichelewa pale, kosa kubwa sana. Ile picha inachukuliwa na tundikwa inawekwa ofisini. Connection kidunia kweli, lakini connection kubwa ni kutengeneza connection na Mwenyezi Mungu, kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Hawa wote ni watumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndo mfalme. Kwa nini uende kwa mtu wa chini umwache Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba huyu mtu? Tengeneza connection na Mwenyezi Mungu, atakutengenezea connection zote zilizopo duniani, zilizopo duniani. Siku zote fikiria top, think big. Sio unatoa pesa zako nini kwa sababu ya connection ya mkuu wa mkoa, waziri, si mheshimiwa rais. Hao wanadamu kama wewe, wana madhaifu yao kama wewe, wanakwenda chooni kama wewe. Wewe tengeneza connection na Mwenyezi Mungu, atawatengeneza wote hao. Na mifano mujarrab ipo, lakini tumemsahau Mwenyezi Mungu na daraja yake kiasi cha kwamba tunawapa watu daraja kubwa kuliko wanazostahiki. Kwa hiyo connection ya Allah ndio connection ya maslahi ya kudumu na inafaa kuihangaikia. Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakuhifadhi. Idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada siku zote mtake msaada Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio ahadi tunaitoa zaidi ya mara 17 kwa siku. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, tunataka msaada kwako, tunataka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukitoka nje unataka msaada kwa binadamu mwenzako mpaka unamnyenyekea kama unavyomnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shirki.
Umetoka katika tauhid umekwenda katika kitu kingine. Ukitaka msaada, mtake msaada wa Mwenyezi Mungu kwanza. Hujakatazwa kutoka msaada wa kibinadamu kwa wenzako, lakini kwanza mtake msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala.